Yes, wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka. Kama vile mnavyosikia tayari nimefika katika mikrofoni ya Holly Official number 1. Kama vile mumesha kusikia tu, ni mimi kabisa mwenyekiti mwenyewe Kolomboka, ambaye kabisa nimekuja mbele yako ili kwamba nipate kukupatia moja kwa moja habari zetu za jioni hii ya leo, ambayo imesema FARDC inajikaza kupigana lakini wasaliti wengi. Ni vile FARDC eloko ya makasi lelo ekomi eloko ya nini nayebi te. FARDC inajikaza kupigana kabisa, banajikaza kupigana munivo yote. Tunaweza tukasema ya kwamba kwa kweli kwa majeshi tunazo. Kweli ni hii, tunayo majeshi, tunao watu ambao wamejitoa kabisa kwa kupigana kwa nguvu, kwa bidii sana, ambao wametoa mwili, damu na nyama zao kwa kupigana kabisa. Tunao wazalendo ambao wamejitoa kwa kweli kwa kupigana, na tunavyo vifaa tunavyo vya vita kiasi kikubwa. Ila kwa nini M23 ambao hawako wengi zaidi wameendelea kabisa kukamata na kushika miji mbalimbali? Hii ni kitu gani inafanya hii kitu? Hapa nimezungumza kila siku mengi mengi mengi, lakini sijue kama tutakuwa tumezungumzia kitu kimoya mara nyingi. Mbele nikupatie na kuingia kiini ya haya yote, acha nikukumbushe tu kuponda subscribe yako na kufanya share kwa watu wengi, yani upartage hii video mu magroupe différent, uipartage mu magroupe congolais, uipartage fasi yote, msikie hii message ambao ninayo kwa ajili ya taifa yetu ya Kongo. Kujulisha watu ukweli njo kitu ya kwanza. Bandeko na ngai, naye koyebisa bino ba vérité na ba réalité ya guerre oyo tozokomene na kati ya mboka na biso. Mingi mingi bato bakomituna eske nini nde ezali kaka kati kati ya M na FAR, nini nde ezali kaka, hein? Bana na biso ba se sacrifier jusqu'à la mort, mais eza boni? Trahison nde eloko ya makasi eza na kati na bango. Trahison oyo euti wapi? Ebandi wapi? Nani nde aza na nzela ya trahison? Trahison mbala ya liboso eza na kati ya MONUSCO nde trahiseur ya mbala moko. Premier trahiseur ni MONUSCO. Ule njo kabisa mutu wa kwanza kutrahir Congo kama mjuaki. Kitu ya pili ni gouvernement. Gouvernement nayo ina participe kutrahir Congo. Gouvernement iko na boga ina participe kutrahir Wakongomani, kutrahir Congo, muna participe ku trahison gouvernement. Ça c'est la réalité, na mi napasha kuambia ukweli. C'est ça, il faut qu'on nous dise la vérité. Parce que nous ne pouvons pas rester comme ça dans les aveuglages. Tukwe tu ba aveugle na tuko tunaona. Pourquoi ça? Juu ya nini tutakuwa tunaongea kitu limoya mara pili mara tatu jusqu'où? Felix Tshisekedi iko na Na vision ya mzuri ya kusaidia nchi, ya kuonesha kwenye nchi na kufia, anonesha kabisa réalité yake yote. Mais nani njo mweko naonesha réalité? Wapi kwenye iko naioneshea? Est-ce que réellement, comme vous savez, le petit pays comme Rwanda inaweza kuwa na vifaa kushinda ya Congo? Inaweza kuwa na ile mavifaa ya kubarrer, inabarrer mabombes, mamissiles, inabarrer mamissiles, Congo inaikosa. Est-ce que en réalité hivi vitu ni vya kweli? Bo tunauza mablindés, mais koma shi hatuwezi uza maradars? Eske hatuna batu banatumikisha radar? Eh? Ni kitu gani inaweza tuma kusudi shie tukose le maradars na tuko na mablindés za nguvu sana? Parmi batu biko na équipement militaire mu Afrique, tuko na équipement militaire, mais nous n'avons pas un commandement militaire. Tuko njo na équipement militaire iko kabisa ya nguvu tena sana. Angalia tu kwanza hizi zenye baliacha hapa, mablindés, M23 ilipata mablindés za mzuri sana zenye ziliachiwa hapa, Ma munitions, nous avons beaucoup de munitions tena za mzuri sana, mais je ne sais pas comment et pourquoi, juu ya nini hatuwezi kuwa na commandement ya guerre, parce que problème iko na kufia pa ku commandement, njo kwenye mimi nishaona kama njo kwenye problème iko. Mais FARDC iko inajikaza kupigana, nasema inajikaza, bazalendo banajikaza, banatoa damu mwili na nyama, banatosha kabisa, lakini commandement tunachange, mais wapi, les mêmes choses njo binaharibika sasa sana. Tunachange huyu wapi, binaharibika sana paske tuko na change batu balitoka fasi moya, Tuko tunachange batu benye balitoka mu RCD tu, benye balitumika na Joseph Kabila. Atuchange tuseme tutie hata hii madamu ya mpya nayo tutie pale, tuangalie kwenye vitakuwa. Et aussi mimi najiuliza hivi, bale ba général balipataka bugénéral ae mu sens gani balipata bugénéral? Eske balifanya étude ya Grand Congo? Eske tuko na ba expert benye banayua map ya Est ya Congo kwa gisi banaweza fundisha kabisa mzuri sana? Na hapa tunajua juu kitu ya kwanza mkisoda ni uwa kwenye uko unapigania ni wapi. Kama vile tunavyoongea nyinyi wenyewe kabisa, inabidi kujua hii kitu, inabidi ujue uko unatoka wapi na uko unaingia wapi, njo kisoda. Kama uko askari mwenye aujue GPS, aujue map, aujue plan, ni problème mwenye ko très sérieux. Hapa niko najiuliza, eske réellement bagénéral yetu benye banaongoza hii Nord Kivu na Sud Kivu na mahali pote kwenye Kongo inagusa, eske banayua hii Nord Kivu iko aye, hii Sud Kivu iko aye? Paske mimi nakia kutana iko sa adui anaelewa Nord Kivu sana na anaelewa Sud Kivu sana na anaelewa batu ya hapa gisi biko na hapa inakuwa rahisi kwake kudéborder na kupiga majeshi yetu. Lakini mi sijakata tumaini bado, ningali na matumaini kwamba kuna kile ambacho kitafanyika tu. Niko na ile matumaini na kujua kwamba kwa kile kenye kitafanyika. Burundi Bamejitoa kwetu na wamepigana, wamefanya kazi. Antuka tunasema Barundi bravo, les Burundais vraiment tunasema muko bandugu yetu ya damu, puisque mumetosha damu, mwili na nyama kwa ajili yetu. Afrique du Sud nako ni vile wametoa mwili, damu na nyama kwa ajili yetu. Tanzania musiseme. So nasema kama nyote jinsi mulivyojitoa, mimi kama mzalendo mkongomani nasema antuka merci kwenu nyote ambao mumeendelea kujitoa kwetu, na sisi vile vile ni lazima sasa tujitoe zaidi ya mgeni, Tujitoe zaidi ya mgeni. Koma Amerike anaweza kuya hapa ajitoe kwetu, koma mtu wa mbali anaweza kuya ajitoe, na sisi hatujaanza kujitoa. Kama vile vilivyosemeka, FARDC busiku ya samedi balipanda mabato bakajiendea hapo bagenerale lakini huko vitu wea huko bagenerale wengine benye sasa, kama mulikimbilia Bukavu, supposons que M23 inafika Bukavu, mtakimbilia pengine wapi? Mutenda munarudia nyuma kinyuma nyuma kinyuma nyuma, mwisho Mwisho bitakuwa jitie mumoto juu njo kazi yenye uliitika sema mimi nitajitia mumoto me nchi yangu ipone. Tuko na bagenerale hapa balipasha panga vita manake mzuri sana, tena vita yenye haiko hata nguvu, haiko hata nguvu, Mimi nabambia hii vita haiko nguvu, je vous jure, haiko nguvu hata saa moya. Ni question tu ya kuelewa vyenye uko ndani na discipline ya basoda, discipline ya venye uko napigana nao, na yenye uko na nao, uko napigana nabo. Donc ni kusema venye muko natumika nabo, il faut discipline. Soda asinyanyase mtu mkaaji, soda asitwale matelefone za watu, soda asiingie mubare anze bomola manyumba. Bile vyote soda asikwe mubile. Unajua bile vyote vikifanyika inaweza kuwa mzuri sana. Ndugu mpendwa ambaye umenisikia kwa muda huu, Nous avons un problème sérieux ku ba militaire ya gouvernement. Niko na problème yeko très sérieux ku ba militaire ya gouvernement benye abapendi kusikia kunyanyasa civile, kupiga mtu hata kama ni mtu mwenye kuna problème. Anza kwanza umusikie, anza kwanza umuongeleshe, umutie chini, mwambie hivi ni vitu gani vyenye viko vinafanyika. Akileta lisembe pale njo kwenye unaonesha nawe kama uko askari. Lakini kwanza inakuwa mzuri, unaongelesha mtu, unamwambia no, bikwai hivi ni vitu gani, na esprit ya bien, kisha unamuonesha sasa sura ya kazi nyuma. Ndugu yangu, ndugu mpendwa ambao umenisikia, kwa nini kunyanyasa watu wa askari wa Kongo? Rushwa sasa njo musiseme, manake mutu iko na 1000 francs, 1000 francs anatia mumukono, uko sensible kuujisha inchi juu ya 1000 francs congolais, juu ya $10, juu ya $100, juu ya $50, juu ya nga, uko sensible kuujisha ile mafasi yote. Un general banampatia $100, anasema no, mupite mfanye mi peke ndajiarrange na hivi ndabaachia na mabora. We auangalia hata valeur ya ile magari yenye unaacha, auangalia hata valeur ya ile ma munitions zenye unaachia adui avec $100. FARDC inajikaza kupigana, lakini usaliti iko nyingi sana. Hakuna byenye batoto ya mama abafanye.
Hakuna vyenye bazalendo abafanye. Mais usaliti. Na usaliti ni nini? Usaliti haiko kukamata franga ya M23 tu. Wengine wanasaliti bila wao kujua, bila wao kujua. Ima siku yote niko naona manyimbo zenye Koffi anatosha, zenye Fally anatosha, Innocent Balume anatosha, niko naziona hapa kwa internet juu ya Goma, naona biko wanaonesha AFC sana. Ile nao ni usaliti. Eh? Unaona ile manyimbo ikwamo propagande. Unaona ikwamo ka propagande kenye kiko. Banaonesha ba Bertrand Bisimwa, ba Corneille Nangaa, mais biko banasema Goma tunakufa, tunauawa, mais abatataja kibaya kenye kiko. Hii nayo ni propagande ingine nyeko sur le plan politique musical. Unaona kama kuko mabitu zenye ziko byenye biko binajifichika nyuma. Mes frères et sœurs, tuko na akili, tuko tunaona Kinshasa, tunayua jenye muko ndani na mungoe mtasikilia kumwili yenu kule kule Kinshasa. Tutakuwa tutabacheka hapa, benzenu batabapiga mafimbo hapa quatre côtés, mtapata mtatemewa mubinyo hapa. Nina bisemaka kila siku, mina bisemaka chaque fois. Leo munanza ona vile nilikuwa nasema kama ni kweli. Kolomboka mwenyekiti mwenyewe asemake bongo. Ponda subscribe yako, fanya share kwa watu wengi. Ndugu yangu mpendwa, nawaza msema mingi sikusikilikana. Acha tusome neno ya leo. Tusome neno ya leo vraiment, na itakuwa mzuri sana kabisa. Zaburi ya 142 inasema nini? Mstari wake wa 4 inasema, tazama kwa mkono wa kuume uone, kwa maana hakuna mtu anayenijua. Makimbilio yamenipotea, hakuna mtu anayekumbuka nafsi yangu. Nikalia kwako, e Bwana, ninasema wewe ni kimbilio langu, sehemu yangu katika nchi yao walio hai. Usikilize kilio changu, kwa maana nimeshushwa chini sana. Uniponyeshe nao wanaonifuata, kwa maana wao wana nguvu kuliko mimi. Amen. Wana nguvu kuliko mimi, wana nguvu kuliko Kongo. Lakini Mungu akitaka hata muda huu mambo yanaweza kuwa vizuri sana. Mungu akitaka kwa wakati kama na hii, na si Mungu tu, na sisi tukitaka hatuwezi kuwa ba esclave. Mais parce que ba mingi balishauzwa na bale bale tu benye biko bana sensibiliser bazalendo, na ni bale bale balishauzwa juu banapenda baachie AFC basoda ya mingi. Tunayua bile bya mingi sana tulishayua. Mais comment tu général anaweza panda bateau na njo walikuwa wanafanya sensibilisation. Oh, tokowa pona ekolo, tokokufa pona ekolo na biso, ni oyo eza ekolo ya Kimbangu, ya nani. Mais bitumba soki eye, ozwi bateau direct, okimi na yo, ozwi ndeke, okei na yo. Unaona? Unaacha sasa batoto njo bakufie pale. Oh, bapeti, bobunda, bobundana, bobundana pona ekolo, bobundana. Weye général unakimbia, mtoto njo unaacha na umwachie munition. Unaona, ye atapigana ye na we hauko tena.
Alors ni mzuri sasa nyie mutuoneshe mfano, nyie ba général, puisque nyie njo mushakuwa na mapete yenye tuone kama ile mapete yenu mulitoshaka wapi. Vaut mieux mukufie sasa kuvita, tuyue kama mulikufia kuvita, mulikuwa munatupigania. Maybe vitu vya kukimbia hapana. Wana nguvu kutushinda, lakini hawana nguvu kushinda Mungu. Mubarikiwe magharibi ya leo na Mungu aendelee kuwabariki. Lakini wasaliti, Mungu aendelee kuwahukumu na kila mtu.